Katika msimu huu tumeweza kushuhudia mambo mazuri mengi sana. Msimu wa mauzo ya tumbaku ya msimu huu, moja ya jambo ambalo ni kubwa sana ni bei ya ushindani. Tumeshuhudia kampuni zimeenda kwa ushindani mkubwa sana. Na nadhani wakulima wamejifunza kwamba kumbe kampuni zikiwa nyingi ushindani unakuwa mkubwa sana kwenye biashara. Na hili sasa, kama wamejifunza hivi, kama wadau tumejifunza hivi, tuhakikishe tunaweka mazingira yote, makampuni yote yawepo kwenye biashara ili ushindani huu uwepo na tuendelee kupata bei nzuri. Katika msimu huu ndo msimu pekee ambao bei ya mkulima aliyoipata imezidi bei elekezi ya tumbaku. Bei elekezi ya tumbaku ya msimu huu ulioisha ni $2 kwa kilo moja ya tumbaku. Lakini mpaka sasa tunamaliza msimu, wakulima wameuza kwa $2.33. Kwa kuna senti 33 zimezidi juu ya bei elekezi. Ukipiga hesabu hapo senti 33 ni hela nyingi sana kwa kilo za mkulima alizozalisha. Kwa sasa hili limekujaje? Halijaja hewani. Limekuja kwa sababu ya ushindani mkubwa. Watu wanahangaika tumbaku, watu wanaiona tumbaku ni thamani, wanaona tumbaku ni dhahabu. Lakini tukiwa na kampuni za ununuzi moja mbili, maana yake sasa ule ushindani unakuwa haupo. Tunarudi kwenye biashara ile ya mmoja kuhodhi biashara, kushikilia biashara na kuona tumbaku sasa inatoka kwenye thamani ile ya dhahabu inakuwa tumbaku kama ni majani tu. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kwanza kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kutuongezea ushindani kwenye sekta ya tumbaku, kuweka mazingira mazuri ya biashara ambayo yameingiza wanunuzi wengi. Lakini kweli nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Bashe, Hussein Bashe, yeye ndo amehangaika kuhakikisha hizi kampuni zinaingia nchini. Sasa kwa niaba ya wakulima nishukuru sana serikali kwa hilo ambalo wametufanyia, lakini waombe wakulima sasa upande mwingine. Kwanza tuhakikishe tunaendelea kuweka mazingira ya hizi kampuni zote kufanya kazi. Hakuna kampuni iliyo bora juu ya mwenzake. Kampuni zote ni sawa na kampuni zote zimekuja kuwahudumia wao zikisimamiwa na bodi ya tumbaku. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kipato hiki kikubwa ambacho kimepatikana mwaka huu tumeweza kuona kama nilivyoongea katika msimu huu zaidi ya bilioni 705 zimeenda kwa wakulima. Bilioni 705 kwenye vijiji vya wakulima wetu ni fedha nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo tunategemea na nafikiri ni wish, ni tegemeo pia la serikali yetu, ni tegemeo la Mheshimiwa Rais ambaye ameleta hizi kampuni, ni tegemeo la Mheshimiwa Waziri ambaye amehangaika kuweka sekta hii namna hii. Tegemeo ambalo viongozi hawa wote wakuu wanalitegemea ikiwa pamoja na bodi ya tumbaku, ni kwamba wakulima wetu sasa wanaenda kukitumia kipato hiki vizuri katika manufaa yao ya kujenga uchumi wao. Waweke malengo kwenye hii fedha. Mwenye kujenga nyumba ajenge nyumba kama alivyokuwa ameweka malengo. Mwenye kuanzisha biashara anzishe biashara kama alivyokuwa ameweka hayo malengo. Mwenye kupanua kilimo, kwa sababu kilimo cha tumbaku ndio kimeanza kuchangamka, apanue kilimo, ajenge mabani, apande miti ili kilimo chake kiendelee kuwa kikubwa. Lakini wasifanye tofauti na hayo, kwa sababu mtu mwingine, na niwaambie ndugu watangazaji, wakulima hawa wa mwisho ambao wamechelewesha malipo, si wanasema kufa kufaana, sijui hawa wameenjoy exchange rate kubwa sana ukilinganisha na wakulima wale ambao waliwaishiwa malipo mwezi wa 5. Hawa wakulima kwa sasa wana change fedha yao zaidi ya 2500 kwa dola moja, lakini wale wa mwezi wa 5 walichange kwa 2300. Unaweza kaona kwamba si nia kuchelewesha malipo yao, lakini katika kucheleweshea malipo yao kipato kikubwa wameweza kukipata kutokana na exchange rate. Sasa hii fedha ambayo wanaipata, niwaombe mimi kama mkurugenzi mkuu wa bodi ya tumbaku, lakini kwa niaba ya serikali, malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais anayategemea ya kwamba uchumi wa maeneo yetu uweze kuongezeka, maisha ya wakulima wetu yaweze kuboreka, yaweze kutimizwa, wasifanye vyovyote, wasifanye anasa zile ambazo sio nzuri, japo hatumwingilii mtu kutumia fedha zake. Kila mtu ana uhuru. Hii ni nchi ambayo iko huru, ana uhuru wa kutumia fedha yake anavyotaka kutumia. Lakini anasa Za kutumia hizi fedha vibaya, kuja mjini na kuanza kutoa ofa, peleka pale, peleka pale, kwa fedha ambayo ingeweza kusaidia familia, inakuwa sio jambo ambalo ni zuri sana. Badala yake watumie hizi fedha katika malengo mazuri ambayo yatasaidia familia zao ambazo zimehangaika, najua, kwa sababu hata kama ni baba, hata kama ni mama, hajalima peke yake. Alikuwa analima na watoto, alikuwa analima na familia. Hiyo familia hakisha naitendea haki, ifurahie matunda ya fedha hizi za tumbaku.